Miaka mingi iliyopita Lucifer alikuwa ni malaika, lakini alimkosea Mungu na kisha akatupwa kuzimu. Malaika Mikaeli ndio akapewa jukumu la kumfunga Lucifer jela ya kuzimu na cheni nzito shingoni ili asijetoka tena, kwani alikuwa ni hatari kwa maisha ya ulimwengu wa binadamu. Lucifer alilaumu sana na kumpiga mkwara malaika Mikaeli kwamba ipo siku nitakuwa huru na nitakuja kulipiza kisasi. Miaka kadhaa baadaye Lucifer alianza kutengeneza mashetani wake wadogo ili wamsaidie yeye kuwa huru kupitia njia ya binadamu ili aje kumlipizia Mungu kisasi. Sasa miaka tena baadaye kuna huyu dada aliyejulikana kwa jina la Laura. Alikuwa ni mtafiti na alikuwa anapenda sana kujua mambo mengi, lakini alikuwa haamini kuwa duniani kuna viumbe wanaoitwa malaika na shetani na tunaishi nao katika ulimwengu huu wa wanadamu. Kwake aliona ni kama hadithi za kufikirika, lakini akahitaji kufanya uchunguzi zaidi ili atambue ukweli uko wapi. Baadaye kidogo anakutana na Father Marconi, kisha akampatia kitambulisho maalumu ambacho kitamfanya yeye kuruhusiwa kuingia kwenye hili jumba la makumbusho kufanya utafiti wake. Walipoingia ndani, Father Marconi akamwambia kwamba hii ni sehemu yenye maji matakatifu ya damu ya Yesu Kristo pale alipokufa msalabani. Kisha akamwonyesha sanamu nzuri ya malaika Mikaeli alivyomwangamiza Lucifer. Basi baada ya pale Laura akaipenda ile picha na kuanza kuichora. Ghafla wakati anachora akasikia kama vile kuna mtu anamuita, lakini alivyogeuka hakuona mtu zaidi ya zile sanamu zilizomzunguka. Muda kidogo baadaye, wakati muda wa kukaribia kufungwa jumba lile, kwani muda ulikuwa umeenda sana, ghafla anaonekana kunguru akiwa angani, akiwa kama vile anafuatilia kitu fulani. Sasa muda ule wakati wanaruhusu group la mwisho ili wafunge makumbusho, anaonekana mdada aliyevalia mavazi meusi, naye akajiunga nao, lakini cha ajabu hakupita njia sawa na wenzio, bali aliingia mlango ambao hauruhusiwi mtu kuingia. Sasa CCTV kamera zikamnasa na mmoja wa mlinzi alimuona, ikabidi kwa haraka atoe taarifa sehemu husika. Sasa yule mtu alikuwa ni Sister Lizzie, alikuwa anamwangalia Laura kwa mbali jinsi anavyochora ile sanamu ya Lucifer. Sasa cha ajabu Lizzie akashangaa kuona ile sanamu inageuka na kumwangalia. Laura alianza kuingiwa na hofu kubwa. Ghafla kugeuka, anamuona kunguru dirishani amesimama akimwangalia Laura. Baada ya pale akamfukuza na kufunga lile dirisha. Sasa wakati anafunga lile dirisha, Lizzie akachukua upanga fulani kwenye ile sanamu la Lucifer na kuondoka. Muda ule ule anaingia huyu profesa na kumwambia kuwa kuna mtu ameonekana akiingia huku bila ruhusa. Hapana, mimi mbona nilipewa ruhusa? Akamuonesha kitambulisho. Sasa kumbe alionekana alikuwa ni yule Sister Lizzie, lakini alishaondoka na hawakumuona tena. Laura aliporudi kuangalia ile sanamu ya Mikaeli akahisi kama imebadilika, lakini hakuwa na uhakika, akapotezea. Sasa wakati anataka kuondoka, alishangaa mlango wa mbele umefungwa, ikabidi atoke kupitia mlango mwingine. Alivyosogea mbele kidogo, akashangaa kumwona Lizzie akimuua mtu na kuchomoa moyo wake. Laura alishangaa kuona lile tukio kwa hofu, alikimbia sana na kujificha kwenye chumba wanachotumia watu kuungama dhambi zao kanisani. Baada ya pale Lizzie akawa anavunja sehemu fulani, lakini muda ule Marconi akatokea pande zile ili kumzuia Lizzie, lakini cha ajabu na yeye aliuliwa kikatili na yule mwanamke Lizzie. Muda kidogo wanakuja watu wake Lizzie, wanamkamata Laura na kuondoka naye. Baadaye kidogo, kabla Marconi hajakata roho, akawa anaomba sala ya mwisho ili mwili kuachia roho, lakini cha ajabu ukatokea kama mwanga fulani ambao ulikuwa ni nguvu ya malaika Mikaeli ikaingia kwenye mwili wa Father Marconi ili kuja kumzuia Lucifer. Basi Marconi akawa na nguvu ya ajabu, akaanza kukimbiza lile gari la wale wafuasi wa Lucifer, lakini hakufanikiwa, alidondoka chini. Baada ya pale wale jamaa ambao ndio wafuasi wa Lucifer wanafika katika sehemu yao. Baada ya pale walikuwa wanajaribu kudadisi kuwa ni njia gani itakayosaidia kumtoa Lucifer kuzimu. Sasa upande huu Laura anajikuta katika sehemu ya vioo akiwa amefungwa chain fulani, na pia hakuwa peke yake, bali kulikuwa na wanawake wengine ambao nao wameshikiliwa kama yeye. Muda kidogo wanakuja jamaa fulani wamevalia barakoa, yani kikosi kazi, wakaanza kuwakagua pale, lakini bado sijaelewa wana mpango gani kwa hawa wanawake. Tutajua mbeleni huko. Upande wa pili huka Marconi anarudi anawakuta wachungaji wenzie wakiwa wanakagua CCTV kamera. Lakini cha ajabu wanakuja kushangaa kumuona Marconi bado anaishi wakati wameona kwenye kamera aliuliwa. Marconi hakutaka kuongea chochote kuhusu yeye, bali alitoa agizo kwamba kwa sasa tuna jukumu kubwa la kuokoa ulimwengu, lakini tuambie wewe umewezaje kuwa hai? Marconi kwa hasira akamkaba Priest alafu akaongea, huu sio muda wa kujadili hayo. Priest aliogopa sana. Baada ya pale Marconi akafuta zile picha za CCTV kamera zote na akawaonya kuwa hili jambo liwe siri yao. Kisha akachukua gari na kuondoka. Upande wa pili tunawaona hawa wanasayansi wanajaribu kutafuta DNA ya Yesu Kristo ili kuja kuitumia kwa ajili ya kumtoa Lucifer kuzimu na kumleta duniani. Dou, hii sasa ni hatari. Marconi akafika katika sehemu hii msituni kuonana na huyu mzee. Sasa huyu mzee akamzingua kinoma, ila Marconi akamwambia kuwa yeye ni malaika Michael. Baada ya pale mzee akamkaribisha mpaka ndani na kumwambia kuwa utabiri unaonyesha kuwa Lucifer atazaliwa tena akiwa kama mwanadamu. Kwa hiyo hii itakuwa ni hatari sana, inabidi tuzuie huu utabiri usitimie. Kwani kuna mwanamke mmoja ambaye ni mfuasi wa Lucifer, wamepanga kuclone DNA ya Yesu ili kumfanya Lucifer azaliwe katika ulimwengu wa binadamu.
Usijali, na ndio maana nimerudi tena ili kumzuia huyu shetani. Baada ya pale wakatoka na kuelekea kwenye msituni, lakini ghafla Mikael kufika hapa, ule upanga wake kuzimu ukaanza kutikisika pale pale. Lucifer akauvuta na zile chain nzito ili awe huru. Upande wa pili wale wadada wanajaribu kukata zile chain ili watoroke, huku wakiwa wanazuga kwa kupeana story. Saa huku kwenye utafiti wakafanikiwa kuukamilisha, kinachofuata ni muda wa majaribio. Baada ya pale wakatoka kuelekea mpaka kwa wale wanawake walipohifadhiwa. Mara ghafla likatokea mpambano ili wajiokoe, maana walikuwa tayari washafungua zile chain, lakini walidhibitiwa na Laura akaoneka kwamba yeye ndiye atafaa kufanyiwa majaribio. Lizi akamwambia kuwa usiogope, mimi ni malaika na wewe ndiye uliyebarikiwa kubeba kiumbe cha Bwana wetu. Ile siku niliyokuona ukichora picha ya Lucifer nilikupenda na nikaona kuwa wewe utanifaa. Upande wa pili mzee yule akampeleka Mikael kwenye pango la siri la kumfikisha kwenye ngome ya wafuasi wa Lucifer, lakini kabla hajamwachia bunduki akamshoot kunguru fulani wa kichawi aliyokuwa anawafuatilia. Baada ya pale Mikael akazama kwenye pango lile. Basi huku Laura akiwa na wale wenzake, baada ya kufanyiwa majaribio, wakaingizwa kwenye shimo ili Lucifer achague wapi ataweza kufiti. Muda ule ule nafsi ya Lucifer ikaja na kuingia mdomoni kwa kila mwanamke. Wawili walikufa pale pale, lakini Laura peke yake ndiyo DNA yake ilikubali nafsi ya Lucifer. Basi baada ya pale Laura akatangazwa na Lizi kuwa yeye ndiyo amechaguliwa. Baada ya pale Lizi akampeleka sehemu maalumu. Laura akauliza, humuhumu ndani kuna nini? Usijali, hicho ni kitanda cha Yesu. Da. Baada ya pale upande wa pili Mikaeli anavunja mlango na kuingia ndani na kuwaweka chini ya ulinzi wale walinzi, kisha akawaangamiza. Baada ya pale chukua mavazi yao, kisha akazidi kuingia ndani. Akaingia mpaka sehemu ya security camera ili kujua Laura amehifadhiwa sehemu gani. Lakini ghafla muda ule ule anatokea huyu daktari na kuanza kumzingua pale. Mikaeli kwa haraka akamdhibiti huyu mzee na kumuuliza kodi za kuangamiza hii mitambo, lakini mzee akasema kuwa yeye ni mgeni, kwa hiyo hajui kitu. Baada ya pale Mikaeli akatumia mabomu kulipua lile eneo huku akimtafuta Laura. Ishaya, moto itatufanya tuteketee, hebu niache niende. Lakini yule mlinzi hakutaka kuruhusu hilo, wakaanza kubishana pale. Ghafla muda ule ule Mikaeli anatokea na kumsaidia Laura E. Lakini Lucifer akaanza kumtumia Laura kichawi na kumfanya Laura amuone Mikaeli kwake ni adui. Pale pale Laura akaanza kumkimbia. Mikaeli ikabidi amkimbize kwa haraka, akamshika na kumziba mdomoni, kisha akamuingiza chemba ili walinzi wasiwaone. Laura akachukua bastola na kumnyoshea Mikaeli, lakini Mikaeli akamwaminisha kuwa yeye yupo upande wake. Laura kwa huzuni akamweleza kila kitu Mikaeli kwa yale waliomfanyia mule ndani. Baada ya pale wakaondoka, lakini vile wanatoka Tulizi akawaona kwenye kamera faster, akatuma kikosi. Walipita njia za siri ili kutoroka ndani pale, lakini ghafla ile mimba ya Lucifer ilikuwa inakuwa kwa haraka sana, unaambiwa, mpaka Laura akaanza kujisikia vibaya. Ghafla mbele yao linatokea jitu fulani likawazuia mlangoni pale. Sasa wakati Mikaeli anapambana na lile dubwana, Lizi akatokea na watu wake na kumkamata Laura da. Baada ya pale Laura akaenda fungwa kwenye kitanda, hakuna kutoka pale mpaka mtoto atakapokamilika. Mikael naye alikamatwa na kufungiwa jela. Kisha baada ya pale likafunguliwa shimo la kuzimu na kisha na yeye akatupwa kuzimu kule akaukutane na Lucifer. Alipofika kuzimu pepo likamvamia pale akalipushi pembeni. Alivyoangalia mbele alishangaa hamuoni Lucifer. Na upanga wake haupo, kumaanisha kwamba Lucifer alishajiokoa na sasa hivi ametengeneza jeshi kubwa la mapepo kuzimu. Da, Mikaeli alikalishwa kama mtoto. Huku Laura alikuwa katika checking ya mtoto. Anashanga kumwona mtoto wake kwenye ultrasound, anamtishia akiwa tumboni. Da, hii ilimwogopesha sana Laura. Ujue najaribu kufikiria kuwa mtoto bado yupo tumboni, lakini balaa ndiyo hilo. Sasa akizaliwa itakuwaje? Tutajua mbeleni huko. Baadaye Laura anashangaa mwili wake umebadilika sana. Usijali, utakaa sawa pale utakapojifungua. Lizi aliongea na kumuonya asijaribu kufanya kitu cha kipuuzi, maana itamkosti sana. Sasa baadaye kidogo huku kuzimu watoto wanashangaa kumuona malaika Mikaeli amefungiwa na Lucifer kuzimu. Mikaeli akawaambia kuwa atawasaidia kama wakimtafutia upanga wake. Ghafla muda ule wanatokea wale mapepo wa Lucifer, ikabidi wakimbie. Unaambiwa kadri siku zinavyosogea ndivyo Laura anazidi kubadilika mpaka Lizi akaanza kumwogopa. Baadaye ikabidi Laura ahifadhiwe kwenye chemba maalum kwa ajili ya uangalizi zaidi. Upande wa pili, huku wale watoto wa kuzimu wakagundua kuwa malaika Michael ni mtu mzuri. Baada ya Lucifer kuondoka eneo lile, watoto wakaja kumsaidia Mikaeli kufungua zile chaini, lakini ilikuwa mgumu. Michael akawaambia wamletee ule upanga wake. Wakautafuta, kisha wakamletea. Ghafla muda ule ule anatokea Lucifer na jeshi lake, lakini alishachelewa, kwani Michael alivyoukamata tu ule upanga wake nguvu zake zikarudi pale pale. Alibadilika akawa katika umbo lake halisi akiwa na mbawa zake, kisha akaangamiza lile jeshi lote la Lucifer. Baada ya pale akawaahidi watoto wale kwamba atawarudia.
Ili kutimiza ahadi. Kisha akaingia tena kwenye ule mwili wa Marconi ili arudi duniani kuzuia yule kiumbe wa Lucifer kuzaliwa. Mikaeli alipofika akamkuta Laura amefungiwa kwenye chemba maalumu na alikuwa amebadilika sana. Ikabidi Mikaeli aondoke na lile sanduku. Daktari alivyoona vile akakimbia kwenda kutoa taarifa. Mikaeli akaingia naye kwenye chumba fulani kisha akafunga mlango. Baada ya pale akafungua lile sanduku na kumwamsha Laura, lakini hakuamini kilichotokea kwani alichezea kipigo cha mbwa kokoa. Hakujua kuwa Laura alibadilika akawa kiumbe wa ajabu, na hiyo ni kutokana na ule ujauzito aliokuwa nao. Sasa aliyekuwa akimuongoza ni nafsi ya Lucifer kupitia Laura. Da, hii sasa ni balaa. Mikaeli akaanza kuomba kwa kutaja jina la Yesu huku akikemea pepo, lakini alichezea banzi akatupwa pembeni mpaka akazimia. Baadaye Laura akajifungua yule mtoto, lakini unaambiwa mtoto wake muda ule baada ya kujifungua akachukuliwa na kupelekwa kwa Lizi, kisha yeye akatelekezwa kwani kazi yake ilishaisha. Baada ya pale Lizi akamchukua yule mtoto akamnyosha juu na kumtawaza kama kiongozi wao mpya, huku wafuasi wengine wakiwa pamoja naye katika sala ile kwa ajili ya Lucifer. Da, huku upande wa pili Mikaeli baada ya kuzinduka anavunja ukuta aliokuwa kafungiwa, kisha akaenda kumwokoa Laura ambaye alikuwa karibu anadondokea kwenye shimo la kuzimu. Lizi akiwa na mtoto yule ili akimbie naye Laura akatokea pale pale na kuanza kupambana naye. Lizi akapigika na kutupwa pembeni na Laura, kisha akamfuata mtoto wake. Mikaeli akamfuata na kumwambia Lizi, mtoto wa Laura ni baraka kutoka kwa Mungu na sio huyo shetani wenu Lucifer. Baada ya pale Laura akaondoka zake. Mikaeli naye akarudi kwenye lile shimo la kuzimu. Kwa haraka akalifunga lile shimo kwani mapepo yalikuwa tayari yanataka kutoka kuzimu na kuja duniani. Kabla hajafunga ghafla anatokea pepo na kumpushi pembeni. Mikaeli baada ya pale akaamua kuseti bomu ili kulipua lile eneo lote liangamie na mapepo wasipate nafasi ya kuja duniani. Baadaye Laura alimpeleka mtoto yule kanisani ili abatizwe. Huku upande wa pili Mikaeli alienda kuzimu ili kutimiza ile ahadi aliyowaahidi wale watoto. Miaka kadhaa baadaye yule mtoto alikuwa tayari ameshakuwa. Sasa wakati yupo na walezi wake, yule Lizi akamtokea, lakini yule mtoto alimjua yule mchawi, akampa kama ishara kwamba mimi ndio Lucifer, muda ukifika tutakuwa pamoja. Lizi alitabasamu kuona vile, du, hii ni hatari. Mimi nilijua kuwa utabiri haukutimia, kumbe mwamba bado yupo. Da, hapo ndio mwisho wa filamu yetu hii. Kama itatoka sehemu ya pili, basi nitawaletea. Weka maoni yako kwenye comment hapo chini uniambie, je, umeionaje hii movie na umejifunza nini? Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ya Bongo Movie Recaps, kisha washa alama ya kengele ili kuwa mwanafamilia halisi wa familia hii ya Recaps. Asante kwa kuangalia.